يا هزار الروض غني هذه أنغام الكرامة، يا هزار الروض غني هذه أنغام الكرامة، تأتنا من أرض قم والسنا طوس الإمامة.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماءه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون، الذي لا يدركه بعد الهمم ولا يناله غوص الفطن. ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
يقول الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. ويقول إمامنا الصادق عليه السلام، اللهم صل على محمد وآله، إن لله حرما وهو المكة، وإن لرسول الله صلى الله عليه وآله حرما وهو المدينة، وإن لأمير المؤمنين عليه السلام حرما وهو الكوفة، وإن لنا حرما وهو بلدة قم سيدفن فيها امرأة من أولادي تسمى فاطمة، فمن زارها وجبت له الجنة. اللهم صل على Ndugu zangu Waislamu, wafuasi wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi, vipenzi vya mwanamke mtukufu Fatima al-Maasuma, wote kwa pamoja, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu na akampa hali ambayo hali hiyo mwanadamu huyo akiilinda na kuendelea kuitunza, basi huyu mwanadamu atakuwa ni maasumu. Amepewa sifa mwanadamu, sifa ambayo endapo ataipalilia kwa matendo mema, ataipalilia kwa kujiweka mbali na makatazo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi mwanadamu huyo atafikia katika hali ya utakaso, yani atakuwa ni maasumu. Katika dua Ukumaili, Imamu Ali alayhi salam Akimfundisha sahaba wake Kumailu bin Ziyad, miongoni mwa mafunzo aliyomfundisha na atufundisha sisi pia, alimwambia ya kwamba Allahumma ighfir li adh-dhunuba allati tahtiku al-isam, Allahumma ighfir li adh-dhunuba allati tahtiku al-isam. Mwenyezi Mungu amemfanya mwanadamu pindi anapomuasi basi awe ni wa kwanza kumrejea yeye Mwenyezi Mungu, awe ni wa kwanza kumkimbilia yeye Mwenyezi Mungu. Akiwa na lengo gani? Akiwa na lengo ya kwamba ile isma, ule utakaso ambao Mwenyezi Mungu anaoutaka kwa mwanadamu, utakaso ule ubaki. Na ndo maana Kumaili anafundishwa na Ali ibn Abi Talib alayhi salam ya kwamba amuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsamehe yale madhambi ambayo yanayoondoa utakaso, yani yanayoondoa isma. Kwa hiyo mwanadamu pindi anapokuwa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anapokuwa mtiifu zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asipofanya yale madhambi yenye kuondoa isma au asipofanya yale madhambi yenye kuondoa utakaso, basi mwanadamu huyo atabaki ni maasum, mwanadamu huyo atabaki ni mtukufu. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashampa mwanadamu huyu kabilia ya kuweza kuilinda ile isma, kulinda huo utakaso ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anautaka. Fatima ambaye anafahamika ya kwamba ni Fatimatul Maasuma, mjukuu wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi, Allahumma salli ala, ana sifa ya kwamba ni maasuma, na sisi tunavyoamini au Waislamu wengi wanavyoamini ya kwamba isma inakuwa ni kwa mitume pamoja na mawalii, yani mawasii wa mitume, maimamu baada ya mtume. Sasa umaasuma wa mwanamke huyu unatokana na kwanza, kama tulivyoona ya kwamba mwanadamu yeyote anakabilia ya kuweza kuilinda hiyo isma, kulinda huo utakaso wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyo ni mwanadamu wa kawaida. Sasa iweje kwa binti huyu mtukufu, kwa mama huyu mtukufu asiwe ni maasuma? Mitume pamoja na maimamu, hadithi zinaelezea juu ya utukufu wao. Miongoni mwa aya tulizozisoma ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutaka tushikamane, tuchukue utakaso kutoka kwa walinganiaji wake, tushikamane na kilicholetwa na walinganiaji wake, akiwa na maana ya kwamba hao walinganiaji wapo katika hali ya utukufu, wapo katika hali ya utakaso. Sasa tofauti inapokuja Baina ya utakaso wa maimamu, yani umaasumu wa maimamu au umaasumu wa mitume, ambao hadithi chungu nzima zinatuelezea juu ya utakaso wao na utakaso wa mtu kama Fatimatul Maasuma binti wa Imamu al-Kadhimu alayhi salam na dada wa Imamu Ridha alayhi salam. Tofauti ya utakaso huu, tofauti ya utakaso baina ya watu wawili hawa ni kwamba al-isma kama isma yenyewe, kuna ismatun adhatiya na ismatul af'aliya. Kuna utakaso ambao ni wa kidhati na kuna utakaso ambao ni wa kivitendo. Mfano, kunapokuwa na vijana wawili au watoto wawili, kisha kukawepo na chanjo ambayo chanjo itawazuia watoto hawa endapo wakichanjwa kutokana na maradhi fulani, mathalan ajallakumullah. Ikawa watoto hawa wawili, mmoja amepelekwa kwenye chanjo na mwingine chanjo hajapata. Huyu aliyepewa chanjo, vyovyote itakavyokuwa, yale maradhi ambayo amelindwa nayo hayatompata, hata kama ataishi katika mazingira ya watu wenye kupatikana au mazingira ya watu wenye kuwa na maradhi yale. Kwa nini? Kwa sababu ameshapata chanjo. Na huyu mwingine wa pili ambaye yeye hajapata chanjo yoyote, endapo atajiweka mbali na yanayosababisha maradhi yale, ina maana maradhi hatoyapata hata kama akupata chanjo. Ndivyo ilivyokuwa baina ya utakaso wa kidhati na utakaso wa kivitendo. Fatima ambaye historia inatunukulia ya kwamba mwanamke huyu baada ya kuwa kwa zama za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi kuna mwanamke, Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi, na kuja baada yake pia kukawepo na mwanamke ambaye ni Zainab. Katikati ya maimamu wetu 12 kunatokea mwanamke mwingine ambaye anaitwa Fatimatul Maasuma. Huu umaasuma wake unatofautiana na umaasuma wa mitume pamoja na maimamu, kwa sababu umaasuma au isma ya mitume pamoja na maimamu ni isma ya kidhati, yani ni isma au ni utakaso ambao wamewekewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuona ya kwamba wanastahiki ile hali. Ndipo katika dua un-nuduba Imamu alayhi salam akiwazungumzia hawa mitume ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo imetakaswa, akisema ya kwamba baada an sharatta alayhim az-zuhda fi darajati hadhihi ad-dunya ad-daniya wa zukhrufiha wa zibrujiha fasharatu laka dhalika wa alimta minhum al-wafaa bih faqabiltahum wa qarrabtahum.
Anawazungumzia mitume pamoja na mawalii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya kwamba utakaso wao ni baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwatahini na kuwaona ya kwamba ni wenye kufaulu ile mitihani. Miongoni mwao Nabii Ibrahim alayhi salam, daraja aliyofikia ni baada ya mitihani aliyopewa. Sasa imamu azungumza, anasema ya kwamba baada ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatahini hawa mitume katika ulimwengu ambao ni kabla ya ulimwengu wa dunia, na akawaona ya kwamba ni wenye kumtii, Imamu anasema faqabiltahum wa qarrabtahum, yani ukawakubali na ukawafanya ni watu wa karibu kwako. Waqaddamta lahum dhikra alaliya wathanaa aljaliya wa ahbatta alayhim malaikataka wa karramtahum biwahyika. Baada ya kuwaona ya kwamba hawa wanastahiki, hawa wanafaa kupewa utakaso na mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ewe Mwenyezi Mungu uliwafanya ni watu wa pekee kwako, ukawafanya ni watu wa karibu kwako. Mbali na hiyo ukawashushia malaika na ukawashushia nini? Wahai. Hii ni baada ya kuona ya kwamba hivi viumbe, yani mitume pamoja na maimamu, ni wenye kuwa na kabilia ya kuyalinda yale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayoyataka. Lakini tunapokuja hususan kwa maimamu wetu, ndipo tunapofika na kwenyewe kuona ya kwamba ile isma waliokuwa nayo inatokana na isma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao ni ismatun dhatiya, ni kama ile chanjo aliyopewa mtoto ili kumlinda na kila aina ya maradhi. Ndivyo hivyo hivyo walivyofanyiwa na walivyokuwa mitume, kuwaweka mbali na kila aina ya uchafu, kuwaweka mbali na kila aina ya kitu ambacho ni chenye kumchafua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajah.
Utakaso wa Bibi Fatimatul Maasuma na utakaso aliyokuwa nao mtume pamoja na maimamu. Utakaso wa mtume na maimamu ni ile innama yuridu Allah liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathhira.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Lakini utakaso wa Bibi Fatimatu Zahra alayha salam ni kama utakaso wa Sayyiduna Abul Fadhl al-Abbas alayhi salam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa nini huyu Fatimatul Maasuma asiwe ni maasuma na hali ya kuwa maimamu wamemzungumzia hata kabla ya mazazi yake? Leo hii ukirejea katika historia kuanzia kwa mitume mpaka kwa maimamu, waliozungumziwa kabla ya mazazi yao ni wachache. Miongoni mwao ni huyu Fatimatul Maasuma alayha salam. Kwa nini? Kwa sababu ya utukufu aliyokuwa nao, kwa sababu ya ukarimu aliyokuwa nao. Kisa kinanukuliwa Katika zama za Imamu Sadiq alayhi salam, kabla hata baba yake Fatimatul Masuma hajazaliwa, ambaye ni Imamu al-Kadhimu, kabla hajazaliwa walikuja watu kutoka katika mji wa Irani ambao ni leo hii inafahamika hivyo, mpaka katika mji wa Madina kwenda kwa Imamu Sadiq alayhi salam. Imamu baada ya kuwaona watu wale akawapokea, kwa sababu walikuwa ni wafuasi wake, akawapokea na kusema ya kwamba marhaban bi ikhwanina min Qum, karibuni sana ndugu zetu kutoka katika mji wa Qum. Wale watu wakageukiana na kuanza kushangaa ya kwamba sisi tunatokea mji mwingine, imamu anataja mji mwingine. Wakamwambia ya kwamba nahnu min Rai, sisi tunatoka katika mji wa Rai, Irani kabla haijafahamika kwa jina hilo. Akarudia tena Imamu Sadiq, marhaban bi ikhwanina min Qum, karibuni ndugu zetu kutoka katika mji wa Qum. Na wale watu wakarudia ya kwamba sisi hatujatoka Qum, sisi tumetoka katika mji wa Rai. Imam Sadiq alayhi salam akawageukia wale maswahaba wake waliotoka katika mji ule na kuambia ya kwamba inna lillahi haraman wa huwa Makka, hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana haramu yake, yani ana sehemu ambayo ni tukufu, ana sehemu ambayo inatakiwa atiiwe Mwenyezi Mungu ndani yake, na sehemu hiyo inapatikana katika mji wa Makka. Wa inna lirasulillahi sallallahu alayhi wa alihi haraman wa huwa almadina, na hakika ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi ana haramu yake, na haramu yake ipo katika mji mtukufu wa Madina. Wa inna li amiri lmuminina alayhi salamu haraman wa huwa al-Kufa, na amirul muminina alayhi salamu pia ana haramu yake, na haramu hiyo inapatikana katika mji wa Kufa. Wale masahaba wamekaa wanamsikiliza kwa umakini, huyu imamu anataka kuwaeleza nini, kwa nini iitwe Qum na si Rai. Akaendelea akasema, wa inna lana haraman wa huwa baladatu Qum, na hakika sisi maimamu wengine, yani isipokuwa Ali salamullahi alayhi, sisi maimamu wengine kuanzia kwa al-Imamu al-Hasani mpaka kwa Imamu al-Muntadharu al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif, Allahumma salli ala. Sisi hapa haramu yetu ni Qum, haramu yetu ni huko mlipotokea nyinyi masahaba wangu. Hiyo Qumu ni sehemu tukufu sana kwetu sisi. Maimamu wanamzungumzia huyu ambaye anayepatikana ndani ya mji wa Qum kabla hata baba yake hajazaliwa. Wale masahaba wanageuka kumwangalia imamu, huko Qum kuna nini? Akasema imamu kumalizia maneno yake, anasema wasatudfanu fiha imra'atun min auladi, katika huo mji wa Qumu huko mlipotokea atazikwa mwanamke mmoja kutokana na watoto wangu, tusamma Fatima. Mwanamke huyo anaitwa au ataitwa Fatima, faman zaraha wajabat lahu aljanna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali. Mwenye kumzuru, mwenye kumtembelea huyu Fatima ambaye atakuja kuzikwa huko mlipotoka ambapo kunaitwa Qum, Mwenye kumtembelea mwanamke huyu italazimika kwake pepo, yani ataingia peponi kwa sababu ya ziara yake kwa mwanamke huyu. Kaifa ziyaratuha tujibu aljanna wa hiya la takunu maasuma, vipi huyu mwanamke Fatimatul Maasuma kumtembelea iwe ni sababu yako kuingia peponi, kisha tutilie shaka juu ya kwamba yeye ni maasum au si maasum? Kama kumtembelea kwenyewe ni sababu ya kuingia peponi, iweje asiwe ni maasuma? Hiyo ni bishara Imam Sadiq alayhi salam akimzungumzia Fatimatul Maasuma ambaye hata baba yake hajazaliwa. Ukirejea katika historia, watu waliobashiriwa namna hii ni kina Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi. Allahumma salli ala Muhammadin wa pamoja na maimamu 12. Ndio bishara ilikuwa inapita namna hii. Hawajazaliwa wanazungumziwa. Huyu hajazaliwa, hata baba yake mwenyewe hajazaliwa, lakini Mtume Muhammad, lakini Imamu Sadiq alayhi salam anamzungumzia. Lakini tukimwangalia mwanamke huyu, kwa nini afikie hatua ya kuitwa kwamba ni karimatu ahlul baiti? Katika lugha namna tulivyozoea ya kwamba karimu ni mtu mtukufu, ni mtu mkarimu afwan. Endapo atafanya kitu ambacho hakina ukarimu ndani yake, ataondokana na sifa ya ukarimu. Sasa Fatimatul Maasuma alayha salam, maimamu wao wenyewe wanamwambia yeye ndo karimu wa Ahlul Baiti, ndo karima wa Ahlul Baiti alayhimus salam, ikionesha ya kwamba pindi mwanadamu anapomwelekea huyu Fatimatul Maasuma kwa haja yake, haja ile haiwezi kurudi, haja ile haiwezi kuacha kukubaliwa. Kwa nini? Kwa sababu ni karima, kwa sababu ni mkarimu. Ndipo tunapokuja miongoni mwa karamati zilizonukuliwa za mwanamke huyu ni nyingi, lakini mojawapo khadimu mmoja, yani mfanyakazi ambaye anafanya kazi katika haramu ya mwanamke huyu, yani katika sehemu aliyozikwa huyu mwanamke, anatoa kisa akihadithia ya kwamba siku moja akiwa katika khidima zake za kila siku alijiwa na mtu ambaye ni shekhe, ni alimu wa kidini. Mtu yule akamwambia yule mhudumu ya kwamba nina haja yangu, naomba unisaidie twende kuomba kwa huyu Fatimatul Maasuma, twende kutawasali na huyu mwanamke. Yule khadimu anasema akashangaa na kumjibu yule mtu ya kwamba mimi uso wangu umekuwa ni mweusi kutokana na madhambi, yani jalada langu la amali ni chafu sana. Wewe ni shekhe na inabidi wewe ndo tuongozane tukaombe. Huyu khadimu, huyu mhudumu, shekhe makusudio yake alikuwa anataka kumuonesha kwamba huyu mhudumu pamoja na kwamba anahudumia ile haramu na kufanya usafi ile sehemu, lakini na yeye ni mtukufu.
Basi mhudumu yule akaongozana na yule alimu mpaka kwenye haramu, mpaka kwenye dharih, na mhudumu akatoa maneno yake akimwelezea Fatimatul Masuma salamullahi alaiha ya kwamba ewe binti wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ali, tumekuja kwako uweze kukidhi haja ya huyu mwenye kuhitaji. Kisha kisa kikaendelea, siku zikapita, ikapita wiki mbili. Yule mhudumu anasema akiwa yupo katika kazi zake za kila siku, alimuona yule shekhe anakuja kwa kasi na kumkumbatia mhudumu. Kisha akamwambia dua yetu imekubalika. Dua gani? Shekhe akamwambia ya kwamba katika nyumba yangu nilikuwa na binti ambaye amepoozewa upande mmoja, yani upande mmoja haufanyi kazi, umepooza. Lakini baada ya yale maombi tulomuomba Fatimatul Maasuma alayha salam, basi binti yule amesimama na yule pale tumekuja wote katika ziara ya kumzuru mwanamke huyu.
صل على محمد وآل محمد الصلوات.
Hizo ni karama miongoni mwa karama za Fatimatul Maasuma alayha salam. Vipi asiwe ni maasuma na hali ya kuwa karama kama hizi zinatokea kwake? Vipi asiwe ni maasuma na Imamu Ridha alayhi salam anasema ya kwamba manzara maasuma biqum kana kamanzarani, yule mwenye kufanya ziara, mwenye kwenda matembezi kumtembelea Fatimatul Maasuma katika mji wa Qumu, mtu huyo anakuwa kana kwamba amenizuru mimi. Yani leo hii na insha Allah Mwenyezi Mungu aturuzuku ziara ya mwanamke huyu. Ukimzuru yeye, kwanza wajabati laka aljanna, pili ni kama umemzuru al-Imamu Ridha alayhi salam, tatu ni kwamba umeenda katika haramu ya maimamu, ambapo Imam Sadiq alayhi salam anasema haramu yao ni wapi? Ni Qum. Kufika katika kaburi la mwanamke huyu ni kana kwamba umefika katika haramu ya maimamu wote. Sasa vipi mwanamke huyu asiwe ni maasuma? Au vipi mwanamke huyu tutilie shaka juu ya umaasuma wake? Historia inaeleza ya kwamba baada ya kuwa mji mtukufu wa Madina umepoozewa sana tangu kifo cha Bibi Zainab alayha salam, hakukuwepo na mwanamke mwingine ambaye aliyetokea ni shujaa mwenye kumkaribia mwanamke huyo, mpaka katika zama za Imamu al-Kadhim alayhi salam, ambapo mama yake Najma, mke wa mtukufu al-Imamu al-Kadhim alayhi salam, ilipofika siku kama ya leo, ikawa hali ya mwanamke yule imebadilika na kuwa tofauti, yani anakaribia kuleta nuru ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi. Allahumma salli ala. Ananukuu yeye mwenyewe akisema ya kwamba baada ya hali ile kumfikia, basi alianza kuona nuru na kunusa harufu isiyokuwa na mfano, yani harufu yenye manukato mazuri, na mpaka alipoweza kumleta katika ulimwengu huu mwanamke mtukufu ambaye ni Fatimatul Maasuma alayha salam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Mji wa Madina ukawa umetawaliwa na nuru ya mwanamke huyu. Na sisi kama wafuasi na wapenzi wa Mtume Muhammad pamoja na wapenzi wake, ni juu yetu kumuenzi na kumuelekea mwanamke huyu. Ni juu yetu kumuomba na kutawasali kwa kupitia mwanamke huyu. Visa chungu nzima vinanukuliwa, lakini Sayyidi Muhammad Ridha Ash-Shirazi, Mwenyezi Mungu amrehemu, anawahusia sana wafuasi wa Mtume Muhammad pamoja na Sayyida Maasuma alayha salam, akisema ya kwamba katika kila matendo yetu ya sunna tunayoyafanya, basi juzu'an minha, kipande yani thawabu miongoni mwa yale matendo tukusudie ziende kwa mwanamke huyu, na pia tunapotaka kumuomba Mwenyezi Mungu basi tumuombe Mwenyezi Mungu kupitia mwanamke huyu, kwa sababu Imam Sadiq alayhi salam amesema ya kwamba huyu mwanamke mwenye kumzuru atalazimika kuingia katika pepo ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na mwisho kabisa ni kuwahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kufanya tawasuli kwa kupitia mwanamke huyu mtukufu, na insha Allah nuhdi thawabu hadha almajlis ila ruhi almarhum almaghfur lahu Abdul Amiri Hassan Safar ala ruhihi wa arwahi almu'minina walmu'minati wa rahimallahu man qaraa surata almubarakata alfatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi.